Lulindi. Wakazi wa jimbo la Lulindi mkoani Mtwara wameiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kutangaza siku ya uchaguzi wa mbunge jimboni humo ambao haukufanyika kutokana na kasoro katika karatasi za kupigia kura zikiwemo za kukosewa kwa picha na majina ya mmoja wa wagombea wa ubunge. Taarifa kamili na Mohamed Mwaya kutoka Mtwara.
Wakazi hao wameiambia Azam News kuwa licha ya kasoro hizo kubainishwa mapema na tume ya uchaguzi, wanashangazwa na ukimya wa kutotangaza tarehe ya uchaguzi.
Hatujapata sababu na vigezo vyovyote ambavyo imesababisha sisi kutenda haki yetu kwenye nafasi ya ubunge. Ninaamini moja kwa moja hii ni figisi figisi za watu wa CCM ambazo tayari walishaona wao wana kila sababu ya kukosa nafasi hii.
Mpaka sasa hatujaambiwa kabisa kwamba uchaguzi utafanyika wakati gani. Kwa hiyo hili nalo naomba tume ya uchaguzi itangazwe ili watu wasishtushiwe, waweze kujipanga na kupiga kura kwa nafasi iliyobaki.
Kwanza haikututendea haki kwa kutangaza kwamba kura ya wabunge haitapigwa ghafla tu, kulikoni hawajatangaza.
Yule mtu amejaza fomu, ile fomu ni yule mtu wa kike. Kwa sababu gani imetokea kuwepo jina la kiume?
Modesta Makaidi ni mmoja ya wagombea nafasi ya ubunge, ameshtumu kitendo hicho kuwa ni njama za kisiasa zinazofanywa na NEC ili kuwashtukiza tarehe ya uchaguzi kwa lengo la kumbeba mgombea wa chama tawala.
Zoezi la kuharibiwa jina Amina lilikuwa ni la muda mrefu na walipeleka kwenye marekebisho. Kama walishindwa kufanya marekebisho ndani ya siku 3 ya kupiga kura, ilibidi sisi wagombea tupate taarifa, tuwaandae kisaikolojia wanapiga kura wetu kwamba kesho kutakuwa na zoezi moja tu la kumgombea, kumpigia rais na kumpigia diwani. Tume haikufanya hivyo.
Akizungumza kwa njia ya simu, msimamizi mkuu wa uchaguzi wa jimbo hilo Beatrice Dominic amesema ofisi yake inafuatilia kwa karibu swala hilo na kwamba wananchi watatangaziwa tarehe ya uchaguzi pindi utaratibu utakapokamilika. Kutoka wilayani Masasi, Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.